Hapa wakati unajua kabisa sio sehemu salama.
Dada, nimemwomba chifu nije nikuone, kwani inaweza ikawa ni siku yetu ya mwisho mimi naye kukutana au kuonana. Na pia nimemwomba chifu kama itawezekana akusamehe dada yangu, kwani unajua kabisa mimi na wewe tuko wawili, na yeye pia mwenyewe anafahamu hiyo swala. Lakini kama kweli yeye ni binadamu na anajua kabisa kaumbwa na Mwenyezi Mungu, basi atakusamehe. Lakini kama ana moyo wa kibinadamu, basi dada.
Banzi ni kitu ambacho hakiwezekani. Ondoa fikra hizo ambazo unaweza ukajua ipo siku chifu mimi akanisamehe. Hawezi. Unajua kiasi gani chifu wetu alivyokuwa mkatili. Kama aliweza kumuua baba na mama yangu, yani mama yetu sisi, bila huruma, akaamua kudhulumu mali zetu, mashamba, kila kitu alichokuwa nacho sisi kama urithi wetu wote aliushikilia yeye. Hakuona hata chembe ya huruma machoni mwake. Hakuweza kututazama sisi kwa huruma. Hawezi kukusikiliza.
Nisikize dada, nikwambie kitu kimoja. Siku zote mtangulize Mungu kwa kila jambo, na naamini dada yangu utatoka salama. Naamini kama yeye kaumbwa, kama siku yako ya kufa imefika, basi utakufa. Lakini kama bado, dada, naapa dada yangu, hautopata na kitu kibaya chochote. Nakuhakikishia.
Banzi, mimi ni siku ya mwisho. Mimi nimekwisha. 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 Mara ya mwisho kuniona ni leo. Nimeisha Banzi.
Mavunde, mbona unanitisha?
Kuwa na amani bwana Kizigo.
Niwe na amani wakati unatoka na silaha?
Ah, bwana Kizigo. Nilikuwa najiandaa naelekea msituni bwana.
Ah. Sio kutoka hivyo ndugu yangu. Sema nini? Mimi mwenyewe na mimi nimetoka langu polini huko. Katakata mambo yangu kuni nini, nikaona ngoja nikuje kusalimia sio vibaya.
Nashukuru sana.
Una taarifa kwamba Mbiki amekamatwa? Mbiki kamatwa. Kwa kijiji gani ndugu yangu? Na vile vile wanakijiji wote sasa hivi tuna furaha. Tunajua matatizo ya kijiji yetu yote yameisha. Mbona umedua ndugu yangu? Wewe una furaha? Mbona unanishangaza?
Hamna bwana Kizigo. Hata mimi pia nina furaha.
Basi furahia kwa sababu matatizo yote ya kijiji yatakuwa yameisha. Sawa, basi acha mimi niende.
Sawa.
Kalika. Tumezunguka msitu wote, hatukuwapata. Turudi tu kwa chifu.
Ha! Kwa chifu?
Ndio.
Sitoweza kwenda. Sitoweza kwenda. Chifu kasema akiniona mimi kabla ya wale watu ananiua.
Hapana. Turudi tu kwa chifu. Tukamweleze, atatuelewa.
Haya, twende.
Naomba mrejesho.
Mtukufu chifu, tumezunguka himaya hii ya Pangawe mpaka kwenye msitu wa himaya hii ya Pangawe, lakini hatukufanikiwa kumuona.
Itakuwa jamani, mimi nasema nimemsamehe huyu, nendeni mkaendelee na majukumu yenu. Haya. Sirudie tena. Jamani, kikao hiki nimekiitisha mimi. Nimekiitisha mimi. Himaya yetu ya Pangawe hivi sasa imekumbwa na tatizo kubwa sana. Tatizo la hatari. Linasikitisha. Kwa taarifa niliyoipata kwa mama mmoja wa hii himaya, wakati anaenda kisimani aliliona joka kubwa sana. Sasa mimi si muongeaji wa hili. Mama mwenyewe yupo hapa, ataongea amelionaje, lilikuwaje, kisha tujue tunafanyaje. Karibu sana mama.
Asante. Chewa.
Kucha kuangaluka.
Jamani wenzangu, wakati natoka kisimani nimekutana na nyoka mkubwa sana. Na nyoka huyo anatisha, ana upanga kichwani na anapiga mluzi. Kwa hiyo imenitisha sana na ndio maana nimeamua kuja kuleta jambo kwa chifu. Ni hilo tu jamani wenzangu.
Mmemsikia wana himaya? Tumemsikia. Kuna joka kubwa sana linapiga uluzi na lina upanga. Mlishawahi kuona hata siku moja nyinyi? Hapana. Mlishawahi kuona? Sijaona. Sasa ujue hivyo, ikitokea swala kama hilo, basi hapa himaya yetu ina tatizo. Sio bure hivi hivi, hapana. Kuna tatizo tu. Ninachokiomba kwa wana himaya, kila mmoja wenu awe mlinzi wa mwenzie.
Sawa chifu.
Mpaka tujue hili joka linaishia wapi. Sawa jamani?
Sawa chifu.
Naomba muwe waangalifu. Naomba muwe watulivu. Na yoyote atakayepata taarifa hili joka anifikie.